Amen. Ambaye alikufa kwa ajili yetu sisi. Amen.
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 Sana ubatizo unafanyika kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Chunguza ubatizo wako, namna gani ubatizwa. Kama ni ubatizo ya matatu, Biblia mzima hakuna majina ya kwako.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakuna majina wako Biblia mzima mwenye batiziwa kwa majina ngapi?
Matatu hakuna kabisa.
Matatu. Mwana ni nani? Mathayo 1:21.
Inasema na utamzaa mwana na utamwita jina lake Yesu.
Ndio. Na utamzaa mwana, nawe utaita jina lake nani?
Yesu.
Yesu. Mwana jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu. Na Yesu mwenyewe akarekomande mubatize kwa nini? Kwa jina la Baba na la Mwana.
Mwana
Tumegundua kwamba Baba ni nani? Jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mwana ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Roho naye jina lake nani? Yohana 14:7.
Inasema kama mkinipenda mtatii amri zangu, na nitaomba Baba naye atawapa ninyi msaidizi mwingine
Ndiyo. Kama mkinipenda, mtatii amri zangu, na kama Baba naye atapata ninyi mwingine msaidizi.
akae nanyi hata milele, Roho ya kweli ambayo dunia haiwezi kumpokea, kwani haimuoni wala haimjui, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye atakuwa ndani yenu.
Ndiyo. Roho ya kweli dunia haiwezi kumpokea, wale muone wale mjui, lakini ninyi mnamjua Roho kweli, kwa sababu anakaa pamoja nanyi, naye Roho kweli ambaye alikuwa anakaa na wanafunzi ni roho gani?
Yesu Kristo.
Amena.
Amen.
Asema kama Mungu alinijua mimi, Mungu amjua nani? Baba yangu vile vile. Nashuka kukenza, asema kama mkitii amri zangu. Amen.
Amen.
Nami na Baba ape nini? Msaidizi mwingine.
Ndio.
Akana hata milele.
Milele.
Roho kweli ambaye dunia iko nini?
Ndio. Kumwona.
Amen. Wala kwa nini?
Amen.
Kumpokea. Lakini ninyi mnamuona na mnamjua.
Ndio.
Sawa, sababu gani anakaa wapi?
Pamoja nanyi.
Pamoja nanyi. Roho gani alikuwa anakaa pale na wanafunzi ni nani? Ule Roho wa kweli atakuwa wapi?
Yesu Kristo ndani yenu.
Ndani yenu. Ndio kwa maana ilimpasa Yesu Kristo afe Golgotha na afufuke siku ya tatu na naje tena Pentecost. Na ni pale alikuja Pentecost kutimiza neno ambalo alisema kwamba atakaa wapi? Ndani yetu. Amen.
Amen.
Yaani jina la Roho Mtakatifu ni nani? Yesu Kristo. Na ndo recommandation ya Yesu.
Ndio.
Alirekomande jina, mubatize kwa jina la Baba. Probleme batu wa teolojia aseme tunafuata recommandation nani? Ya Yesu. Eske umeelewa? Eske unaifuata?
Hakuna.
Siko tu mjinga.
Ndio.
Amen. Anasema tunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio Yesu alisema ni recommandation, ni recommandation. Eske umeelewa recommandation?